Kuna mtoto ambaye nilitumiwa taarifa yake, kwa kweli mazingira yake ni magumu mno, na huyu mtoto niliomba aje hapa, yuko na ndugu yake pia, ni familia moja. Mtoto huyu ili aweze kuishi, wanamchimbia chini shimo, wanamwekea turubai chini, wanamfunika na viroba kama mtoto ambaye ametupwa. Na hii yote sio kwamba anayemlea anapenda, hapana, kulingana na mazingira kuwa magumu. Lakini pia niliomba mtoto huyu nisafiri niende kule nikamuone, lakini niliona kuna kongamano ambalo limeandaliwa, basi nikamwomba mtoto huyu kwa gharama yoyote aweze kufika hapa, angalau asemewe na mheshimiwa mgeni rasmi umuone. Kwa hiyo naomba kwa heshima yako mheshimiwa mgeni rasmi umuone mtoto huyu ili uangalie namna gani ambavyo tunaweza ukatushika mkono na kumsaidia mtoto huyu, ili na sisi watu wenye ulemavu au watu ambao tuna hali ya ulemavu tuendeleze tabasamu na maisha yaendelee kuishi vizuri, angalau na bibi yake naye aweze kuishi katika matumaini yaliyo ya furaha. Mheshimiwa, naomba kwa heshima yako uwaone watoto hao wawili popote walipo pale wanaletwa, na hapo wameandaliwa, lakini mazingira ya picha ukiyaona ni tofauti. Mtoto huyu anachimbiwa shimo, na baada ya kuchimbiwa shimo anakuwa anakaa ndani ya shimo ili bibi yake akafanye kazi. Mtoto huyu anakuwa anachimbiwa shimo na kuachwa mule kujisaidia umo umo, kukaa umo umo, akilishwa chakula kama ni asubuhi basi.
Kuna watoto ambao wameshaibuliwa na watoto wengine wanaendelea kujitokeza. Changamoto ya watoto hawa wawili kwa kweli imekuwa ni nzito sana, kwa sababu watoto hawa wamebainishwa na mdau ambaye hakutaka kutajwa, lakini pia katika mazingira ya kawaida watoto hawa mmoja alikuwa anachimbiwa shimo kabisa na kufukiwa, huyu ambaye amefunikwa na viroba. Yeye huyu mazingira yake kama unavyoona kuna shimo pembeni, kwa hiyo anachimbiwa shimo anafukiwa ili bibi yake aende akatafute riziki. Kwa hiyo mazingira yake yamekuwa ni magumu sana, lakini pia mtoto huyu mama yake na baba yake wamekimbia kabisa na kumwacha baada ya kumuona kwamba ana hali ya ulemavu. Kwa hiyo amebaki na bibi yake. Kwa hiyo hapa alipo ina maana bado anahitaji msaada mkubwa sana, hususan katika swala la elimu, lakini pia hata afya yake unaiona imedhoofika kabisa kulingana na kukosa lishe, lakini pia anakosa vitu mbalimbali kwa sababu ya mazingira yake. Kwa hiyo na huyu mwingine pia mwili wake ni hivyo hivyo, miili inakuwa imedhoofika. Kwa hiyo watoto hawa wanahitaji msaada mkubwa sana, lakini pia mimi kama mdau ambaye nawaibua na kuwasemea watoto wenye mahitaji maalum na kuhakikisha kwamba wanapata haki ya msingi ya elimu, nimewaleta mbele ya Watanzania watoto hawa wawaone na waone namna gani ambavyo wanaweza kuwasaidia na kuwawezesha wapate elimu. Watoto bado wanahitaji msaada mkubwa sana na bado tunawahitaji watoto hawa kwa sababu ya ujenzi wa taifa letu. Watoto ni tunu yetu na hatupaswi kuwatazama watu wenye mahitaji maalum kwa jicho la pembeni. Kwa hiyo wadau mbalimbali, kwa mwenye kuguswa, basi tuweze kuwasaidia watoto hawa, tumsaidie huyu mtoto ambaye ana mazingira ya kufichwa ndani, kwa sababu kwa kiasi kikubwa amekuwa anaishi na bibi yake kama mnavyoona, na mpaka sasa anatumia viroba kufunikwa. Yaani ni swala ambalo limenisikitisha kwa kweli, na nilipopata hii taarifa nilijisikia vibaya. Kwa hiyo sio kwamba bibi yake anapenda kuishi katika mazingira kama hayo na mtoto huyu, lakini pia kulingana na hali ya uchumi alionayo, kulingana na hali duni alionayo, analazimika afanye hivi. Kwa hiyo sisi ndo wakombozi ambao tunatakiwa tumtetee mtoto huyu, tumsaidie angalau asimame kama watoto wengine na kupata haki ya msingi ya elimu. Pia na mtoto huyu ambaye unamuona wa pili hapa, wote wamekuwa wamedhoofika sana. Kwa hiyo nimewaleta kwenye kongamano langu hili, kongamano ambalo limeandaliwa kupitia wadau mbalimbali ili watoto hao waweze kupaziwa sauti. Bado wanatamani kusoma, bado wana nia sana ya kufika shuleni, lakini wamekosa vitu muhimu ambavyo vinaweza vikawasaidia kufika shuleni, ikiwemo kiti mwendo ni sana sana kinachohitajika hapa kwa mtoto huyu na mtoto huyu wa pili ili waweze kwenda shuleni. Kwa hiyo wadau mbalimbali, kwa yeyote atakayeguswa na kupata kiti mwendo cha kuweza kuwasaidia hawa watoto, basi tunaomba ajitokeze ili tuweze kuwasaidia watoto hawa wapate kwenda shuleni. Kiti mwendo sasa hivi kinauzwa shilingi 300,000, lakini pia inategemea, kuna wengine wanauza 250,000, lakini sana sana unakuta vingine vinauzwa mpaka 300,000.
Kwa hiyo kwa mdau yeyote ambaye atakayeguswa kupata kitimwendo basi tunakipokea, lakini kwa yule ambaye atasema kwamba ameguswa kumsaidia, basi karibuni sana tumsaidie.
Nashindwa la kusema, lakini tumshukuru Mungu kwa yote. Lakini niwashukuru sana walimu kwa kuibua haya yote. Ni haya ambayo ndio nilikuwa naongea. Mtu anamweka huko, wanamweka katika mazingira magumu sana, lakini naamini kabisa mtoto toka mwanzo angekuwa ameonekana asingefikia hata hali hii. Angekuwa na uwezo kukaa darasani na wenzake na angekuwa anacheza. Sasa ndugu wadau, ndugu wananchi, tusiwaweke ndani watoto. Huko ndo tunaita kunyanyapaa. Mtoto asingefikia stage hii ya kukaa hivi. Yuko Bugaga sehemu gani?
Mtaa Bukoba, wa Bukoba, juu ya soko.
Mtaa? Juu ya soko. Mwenyekiti wenu ni nani?
Majana Chuya. Majana Chuya.
Na mjomba wake ndio nani? Ndio wewe?
Hapana, mimi ni mwalimu.
Wewe ni mwalimu. Bibi yake yuko wapi? Ndio bibi. Bibi wa huyu mtoto. Na huyu?
Huyu ni mwingine.
Huyu ni mtoto wangu.
Huyu ni wa kwako. Wewe ulikuwa unakaa naye mwenyewe.
Mimi ndo nakaa naye mwenyewe.
Kwa nini sasa kumpeleka shule? Kumleta toka mwanzo.
Hawezi kutembea.
Wengi tu hawezi, wapo wengi.
Naomba mike.
Usimweke ndani mtoto kama huyu, ndio anazidi kuharibika.
Yaani kukaa hawezi, kusimama hawezi. Sasa kumbeba nampeleka shule, nina wengine wadogo tena. Siwezi.
Na pia anakaa mbali na shule huyu.
Anakaa mbali na shule. Lakini muone namna ya kuifanya. Haiwezekani tu akae hivi hivi.
Itakuwa rahisi.
Ataweza akipata kitimwendo ataweza kufanya hivi. Sawa mama? Jikaze. Sawa? Jikaze.